Sema wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na inahitaji viongozi makini, shupavu, wenye kutafuta maendeleo ya wananchi wao. Na lengo la kuanzishwa wilaya ni kusogeza huduma kwa wananchi. Tulipofanya ziara katika wilaya ya Ubungo, tuliona ya kwamba tayari serikali imeshatoa fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho sasa kinatumika. Milioni 400 ilikuwa ni kwa ajili ya jengo na milioni 100 ni kwa ajili ya vifaa. Lakini pia wilaya ya Ubungo ilikuwa inatumia hospitali ya Palestina kama hospitali ya wilaya. Lakini katika upande wa kulenki kwenye upande wa afya ikaonekana haina vigezo vya kufuzu kuitwa hospitali ya wilaya. Kwa wilaya ya Ubungo ilibaki bila kuwa na hospitali. Sasa kazi ya wasemaji ni viongozi waliochaguliwa, kwa sababu maana ya kumchagua kiongozi anakuwa ndio sauti ya wananchi. Ukimpata diwani ukampata mbunge, manake wao watasimama na kusema kwa niaba ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana, kama nilivyosema juzi, ya kwamba Ubungo hatujapata viongozi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Tumepata viongozi kwa ajili ya matumbo yao. Na ndio maana imefika hata hapa leo nikawa nawatafuta, meya wenu yuko wapi? Hayupo. Mbunge wa Kibamba yuko wapi? Hayupo. Mbunge wa Ubungo yuko wapi? Hayupo. Lakini watakuja kwenu kwa maneno matamu wakihitaji kura zenu ili wakale wao, na nyinyi mkiachwa na afya zenu zikiwa na mgogoro. Serikali hii ya CCM ipo kwa ajili ya maendeleo, na Rais Magufuli hawezi kujua kila kitu. Anahitaji watu waliochaguliwa na wananchi wawasemee wananchi wa eneo husika ili aweze kupeleka maendeleo katika mgawanyo wa maendeleo anayotoa katika taifa zima. Bahati mbaya tena, nyinyi Ubungo hamna watu hao, sio meya wala sio wabunge. Mlipoteza, na ndio maana hawaoni hata huruma ya kutaka kutokea hata kwenye eneo la leo ya kwamba nao angalau washiriki. Kusema wameshindwa, hata kushiriki kwenye jambo kama hili na penyewe wameshindwa. Naendelea kuwapa pole kwa sababu najua hata changamoto ya maji aliyeipigania na kuipambania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndio maana leo Ubungo mna maji. Kama Rais Magufuli angekaa kimya na penyewe swala la maji mpaka leo hii Ubungo mngekuwa mnabaki kuhangaika na maji. Lakini sasa hivi kuna kaya za watu zina maji, kuna vizimba vinatoa maji, lakini kama vile haitoshi tuna miradi ya matenki 6 yakiwemo ndani ya mkoa wetu yako 4 yenye uwezo wa lita milioni 6 6 kila tenki, na yameshakamilika kujengwa, na tumepata pesa kutoka World Bank zaidi ya dola milioni 37, almost karibia bilioni 70, ambazo zitakwenda kutumika kutengeneza mtandao wa maji ili maeneo yaliyobaki yakiwemo Changanyikeni na sehemu zingine yaweze kupata maji na hatimaye historia ya maji Ubungo iwe imebadilika. Haya anayafanya Magufuli kwa mapenzi makubwa. Sasa niwasihi tu, wakati mwingine tusiwaonee haya walafi na wanaonenepa kupitia pesa zenu, wakati wao wameshindwa hata kupata sauti tu ili nyinyi muweze kupata huduma bora zaidi.